Akizindua kampeni za kuomba tena ridhaa za Watanzania mjini Dodoma, ameyataja baadhi ya mafanikio hayo kuwa ni pamoja na kulinda rasilimali za madini, kupambana na rushwa, ununuzi wa ndege mpya 11 na kurejesha nidhamu kwa watendaji wa umma. Aidha, ameahidi kujenga viwanja vikubwa vya ndege na michezo mjini Dodoma itakayokuwa na hadhi ya mji mkuu.
Mabadiliko ya kuona vitendo vya rushwa, wizi na ubadhirifu wa mali za umma vinakomeshwa. Walitaka mabadiliko ya kutaka wakienda kwenye ofisi za umma wawe wanahudumiwa vizuri. Walitaka mabadiliko ya kutaka kuona rasilimali za nchi zinalindwa na kuwanufaisha wananchi wote. Watanzania walitaka mabadiliko ya kutaka huduma za jamii ikiwemo elimu, afya, maji na umeme zinaboreshwa.
Naye katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru akitoa muhtasari wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020.
Itaendelea kuamini kwamba uzalendo kwa nchi ndio msingi wa maendeleo ya kweli ya Tanzania ambayo yataletwa na
Naye makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akimtambulisha mgombea wa urais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema anaamini kuwa ataivusha CCM kwa upande wa Zanzibar.
Mimi naamini kama nyinyi wengi mnavyoamini kwamba Dr. Mwinyi atatuvua na atatuvusha katika nafasi ya urais Zanzibar, ili chama chetu kiibuke kidedea, kiibuke na ushindi.
Naye Dr. Hussein Mwinyi amesema kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya CCM itamrahisishia kupata ushindi mkubwa kwa CCM Zanzibar.
Leo si siku yangu ya kuzungumza, nimesimama kutambulishwa na Mheshimiwa Rais Shein ameshasema kuhusu mimi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo ndio amezindua rasmi kampeni za chama hicho kuelekea kuchaguliwa tena ili kuliongoza taifa na kuweza kuyatekeleza yale walioyakusudia. Nikiripoti kutoka hapa Dodoma, mimi ni Amur Musa wa ZB.